Hapa. Ukimjua mtu ni wa aina hiyo, wewe jiepushe naye, kaa kando naye, usituudhi bwana. Ama kuna wale mimi nitaleta pilau hapa watu wafuturu Ramadhani, alafu after piga picha hivi, alafu sasa wewe unataka kutuseti ama vipi? Yaani jamaa sijui atakukusanya, yani aweza kutoa pilau ya siku moja akapata fulusi ya pilau ya mwezi mzima, awatumia nyinyi ndio chombo cha advertisement. Akishapiga picha, bwana unajua mimi nafanya shughuli hii bwana, huku Ramadhani bwana. Ah, basi na hiyo yangu bwana, na hiyo yangu bwana, na hiyo yangu bwana. Kisha ndo tufanye hizi biashara. Ah. Utakabwa koo hapa, kija wewe mtoa pilau yako kisha tuwapiga watu picha, utaifuta. Sasa kama wale mwambie kabisa, sikiliza, utakufanya nini kupiga picha? Kula mwenyewe pilau yako. Na hawana ndaa hawa watu, kuja wewe mtu apiga tonge tena. Kuna wengine maskini bwana anaweza kupiga tonge hilo, ukimwangalia shavu limevimba hivi, alafu apigwa picha, alafu mara kesho kutwa yuko kwenye magazine hapo akiwa yuafuturisha sijui nani, mtu amwona babake apiga tonge. Bala gani hizi? Haya, nyinyi mwafikiri yafanyike? Mimi nishaona magazine akina mama maskini wamvishwa mabuibui ati wanganyizwa tende Ramadhani. Wallahi nimeona na macho yangu. Wampigwa picha, wanshika vifuko hata si robo kilo ile tende. Jamaa, mwapiga watu picha kwa robo kilo ya tende. Je, mngetoa box nyinyi? Si mngetoboa watu macho nyinyi? Ah! Maskini wale mama wampigwa picha hivyo ile watatu na buibui zile zetu za zamani za mama wa Kiswahili zile. Wakabwa picha hivi kisha akatiwa kwenye magazine. Hapa ndio tukiwa tufuturisha, sio mafuturisha nini? Mafuturisha nini? Mwaibisha mama za watu tu. Kesho kijana aje ashakuwa mtu mzima, labda ana shughuli zake, ana uwezo wake, aje kuona lile gazeti mamake kupale, ah, hii vipi? Ansaidiwa na robo kilo ya tende, ampigwa picha, afanywa advertisement. Wacheni tabia mbovu hiyo ya kuaibisha watu. Watakusaidia saidia tu bwana. Hutaki wacha. Kwa usifanye imtinani baada ya kumsaidia mtu kisha ufanye nini? Wamuudhi juu yake.